Moja ya habari ambayo imeendelea kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari duniani ni pamoja na ishu ya ugonjwa wa corona ambao umetajwa kuwa ni tishio kubwa sana duniani kwa sasa. Nchi mbalimbali duniani zimeendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo ambao hadi sasa umepoteza maisha ya watu zaidi ya 2000, hasa nchini China ambapo ugonjwa huo umesababisha baadhi ya shughuli nyingi sana za kiuchumi kusimama, ikiwemo kushuka kwa soko la hisa duniani, na kuna baadhi ya wasanii ambao wamesitisha kabisa kufanya ziara zao za kimuziki katika mataifa mbalimbali, akiwemo Tyga ambaye mara nyingi hata shopping zake nini za nguo huwa anapenda kufanyia pande fulani za China. Cha kushangaza ni kwamba wanaume wanaonywa kunyoa ndevu zao ili kujilinda dhidi ya virusi vya corona. Hii ni habari ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii wiki hii. Onyo hilo linatoka katika picha iliyotolewa na kituo cha Marekani cha kudhibiti magonjwa kinaitwa CDC, ikionyesha aina ya ndevu zinazoweza kumfanya mtu kuambukizwa virusi vya ugonjwa huo hatari. Baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vimetumia picha hiyo kama onyo jipya kwamba wanaume wenye aina fulani ya ndevu wanatakiwa kunyoa ili kuzuia kuambukizwa ugonjwa huo. Mfano, kwa mujibu wa ile picha, wale ambao wanaziachia ndevu bila kunyoa au unanyoa halafu ndevu zingine zinabaki, basi wapo kwenye mstari mwekundu wa kupata hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo wa corona. Kwa hiyo unatakiwa kupiga para ndefu, yani unanyoa kipara mpaka kwenye ndevu. Tatizo ni kwamba picha hiyo ya CDC haikutolewa kuhusiana na mlipuko wa virusi vya corona. Ukweli ni kwamba ilichapishwa mwaka 2017 katika blogi iliyowalenga wale wanaume wenye ndevu kazini. Of course nimeona pia jana moja kati ya taarifa ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikimhusisha mchezaji wa filamu duniani ambaye ni maarufu sana, anaitwa Jackie Chan, ambaye aliripotiwa kwamba amepata ugonjwa huo wa corona, lakini kupitia mitandao yake ya kijamii ameeleza kwamba hizo taarifa zote si za kweli na yuko salama salmini, sio kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani kwamba amepata virusi hivyo vya corona.